Kupitia mtandao wake wa Truth Social, rais wa Marekani Donald Trump jana aliwashukia washirika wake hasa wa karibu Ufaransa, Uingereza, akiwaambia kuwa mjifunze kuwinda wenyewe au mjifunze kupigania wenyewe. Mkitaka mafuta njooni mnunue kwetu, tunayo mafuta ya ndege, au kama mnaona hamwezi kuja kununua kwetu, Hormuz iko pale, nendeni mkachukue mafuta. Ilikuwa ni kauli ya nguvu kabisa, kauli ambayo haikutarajiwa. Hii yote kutokana na Ufaransa walizuia, wakasema kuwa hawataki vituo vyao au angalau litumike au vituo vya nini, viwanja vya ndege vitumike katika kushusha baadhi ya mizigo na kupeleka Israel. Wakasema hatutaki. Kwa hiyo Donald Trump anasema tuliwaita Uingereza wakakataa kuja. Kwa hiyo hivi sasa wacha wapambane na hali yao wenyewe. Anasema pambaneni na hali yenu wenyewe. Hapa kwetu bei ya mafuta imekwenda juu, imekwenda sawa sawa. Nadhani petroli imezidi kati ya 956. Dunia nzima ilishachukua tahadhari hii, dunia nzima ikiwemo Marekani ambapo galoni ilifika dola 4 juzi. Galoni ni lita 3, ilifika dola 4 ya petroli, lakini galoni ya diesel ilifika dola 5.4, yani maradufu ukiangalia karibu shilingi 5,000 inafika kwa lita ya diesel kwa Marekani. Kwa hiyo hii hali ilibadilisha upepo kwa kiwango kikubwa sana na ikaakisi kuwa dunia imeishi kwenye uongo sana kwa muda mwingi sana, wameishi kwenye uongo. Bei hii inapasuka dunia nzima. Hebu fikiria kuwa haya matatizo yanapasuka dunia nzima. Sisi leo tunanunua mafuta kwa Dar es Salaam 3800 shilingi Dar es Salaam, na kule Tunduma imefika 3900, karibu 4000 kwa lita, na mwezi ujao itapanda zaidi, si zaidi ya hapa, kadri mgogoro unavyozidi na hali inazidi kuwa mbaya sana. Sasa kwa nini nasema hili linaakisi uongo wa dunia? Hili linaakisi uongo wa dunia kwa sababu sehemu ya nishati iliyoguswa duniani kwa mujibu wao ni asilimia 20. Ni asilimia 20 pekee ambayo inapitisha mafuta ndio imeyoguswa duniani. Hebu fikiria kama hesabu zao ziko sahihi, ingeguswa sehemu ambayo inagusa mafuta ya dunia kwa asilimia 50, tungekuwa wapi? Kama kweli asilimia 20 ni hii ya Hormuz, halafu madhara ya Hormuz tunayoyapata ni haya, na dunia inaogelea kwenye haya madhara ya asilimia 20, hii hesabu ni ya uongo kabisa. Ni hesabu ambayo hailingani na uhalisia wala haina ukweli wowote. Ni hesabu ambazo zilitengenezwa kusudi kufifisha baadhi ya vitu. Sasa Donald Trump jana alikuwa anazungumza akasema kuwa wao watamaliza vita kati ya wiki 2 na wiki 3. Lakini akaulizwa vipi, Irani hawataki kuja kwenye meza, itakuwaje? Akasema hatuhitaji Irani, hatuhitaji makubaliano yoyote na Irani kumaliza vita, isipokuwa sisi tutamaliza vita wenyewe, kwa sababu misheni yetu yote imeshafanyika, tumeshamaliza misheni zetu zote. Kama regime change tayari tumeshafanya ndani ya Irani, mabadiliko makubwa yanatokea, lakini juzi tumeangamiza kuwa uwezo wao wa makombora tumeuangamiza, haupo tena, hawawezi kujipanga tena kwenye hili. Nilishawaambia kuwa mfuasi wa Donald Trump inahitaji kwanza zile akili zako halisi, yani akili zako zile halisi kabisa ulizozaliwa nazo unazichomoa, unazitoa, halafu unatafuta akili bandia unapachika. Ukishapata zile akili bandia, hapo utakuwa mfuasi mzuri wa Donald Trump, kwa sababu utakuwa unaingia kwenye mawazo yake kadri anavyobadilisha toni, kama anavyoingia Marco Rubio, kama anavyoingia Peter Hegseth. Yani hawa wamejaa wazima wazima kwenye njia anayozungumza Donald Trump, na wao wanakwenda kwenye njia hiyo. Sasa hawataki mazungumzo, wanasema kuwa si lazima Irani waje kwenye mazungumzo, sisi tutamaliza vita tuondoke zetu, kwa sababu walitaka Irani wasogee wakae hapo ili Irani wawape ushindi wa mezani. Irani wamekataa, hatuwapi ushindi wa namna hiyo. Kwa hiyo anatoka kwenye vita bila makubaliano na Iran, hali ya kuwa anatoka kwenye vita, nini kimebaki? Hormuz imefungwa. Anawaambia Uingereza na wenzenu, mkitaka mafuta, kama mnataka Hormuz yako pale, nendeni mkachukue. Wanawaza waanzie wapi? Walishayachanganya sana madawa, yaani wazungu walishachanganya sana vitu juu chini. Leo wanawaza waanzie wapi? Juzi waziri wa mambo ya nje wa Marekani alisisitiza kuwa walikuwa kwenye mazungumzo. Donald Trump jana amelikwepa kwepa hilo swala la mazungumzo, japokuwa akiulizwa kuwa kuna mazungumzo, anaona kuwa yani Irani hawataki mazungumzo. Iran.
Kwa hiyo karudi pale pale tu kuwa hapakuwa na mazungumzo. Rudini kwenye kile kauli naambia hakuna mazungumzo. Unajua wapenda mpira wa nchi hii, kuna picha fulani maarufu sana huwa ikitokea mechi kubwa alafu kutoka timu fulani imefungwa, kuna picha moja huwa inatoka ya mzungu mmoja kavua shati alafu ana kitambi hivi, alafu amesimama ananyosha mikono hivi, alafu slogan yake huwa inasemaje? Kiko wapi? Ndio unaweza ukasema hivyo, kiko wapi? Kiko wapi? Jamani, labda tujaribu kushindana na ukweli, lakini pale tunapotaka kuishi kwenye ukweli, ukweli kuwa Marekani kapoteza. Nilikuwa nikimsikia John Bolton. John Bolton alikuwa ni mshauri wa Donald Trump kwenye awamu ya kwanza. Katika interview aliyoifanya anasema kuwa hatuna njia yoyote ya hili. Donald Trump anataka kutoka kwenye vita, hana chaguo, ni lazima atoke. Kadri atavyokaa hali itazidi kuwa ngumu. Lakini Marekani anatoka kwenye vita hali ya kuwa anawaacha washirika wake wakiwa hawana lolote. Anawaacha washirika wake wakiwa hawana lolote, hawana nguvu tena. Wakati vyombo vya habari vya Marekani vinasema kuwa Marekani ataendelea kuwalinda washirika wake hata kama atakuwa hayupo hapo. Halafu na wenyewe wamekaa kabisa na akili zao, wanakaa kushindwa kukulinda akiwa hapa. Yaani alikuwa hapa kashindwa kukulinda, halafu atakulindia akiwa mbali. Unajua kauli ya Waswahili ile fimbo ya mbali, eh? Fimbo ya mbali haiumi nyoka. Huyu atakulindaje wewe aliyakuwa yeye alipokuwa hapa kashindwa kujilinda yeye? Yaani yeye alikuwa hapa kashindwa kujilinda, sio kukulinda wewe. Mpaka yeye alipokuwa hapa alikuomba wewe umlinde. Kwa sababu Marekani aliomba Iraki imlindie ubalozi wake uliopo Baghdad. Marekani akaiomba Saudi Arabia ilinde ubalozi wake wa Riyadh. Sasa kama yeye alikuwa hapa akashindwa kujilinda, wewe atakulinda akiwa mbali? Kwa akili na kuingia kawaida kabisa kuwa jamani, zama na zama, kila zama zina zama zake na zama zinakwenda kutoka kwenye zama hizi. Zama za Marekani kuwa na nguvu pale Mashariki ya Kati. Unajua, nilishawahi kuambia kitu kimoja kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akiwa anataka kuangamiza, yani akiwa anataka kumwangamiza kiumbe jeuri, akiwa anataka kuangamiza jambo, kwanza atakupa ushujaa usiokuwa na maana. Yani atakupa ushujaa wa kipuuzi, atakupa ujasiri wa kujiamini, lengo akufikishe kwenye pointi anayokutafuta. Yani lengo akufikishe kwenye pointi anayokutafuta. Atakupa ushujaa wa ajabu ili uamini uko sahihi. Kupitia ule ushujaa wako ndio maangamizi yako yatapofika. Farao hata alipoziona ishara zote za Musa alikataa. Musa alivyoondoka kukimbia, yeye na majeshi yake alimfuata nyuma. Hata alipobasua bahari ya Sham kuvuka, Firauni bado aliamini kuwa, anawaambia watu wake, mmeona mimi ndio mkuu, mimi ndio Mungu mkuu, mpaka bahari yenyewe imeamua kupasuka kwa ajili yangu. Akapita na Mwenyezi Mungu akamwangamiza hapo moja kwa moja, akaenda. Alimtia ujinga, akamtia, kwani Mungu angetaka si angemzuia pale, bana usiende hapa utaishia. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amemvuta kutokana na akili zake, akamvuta akili zake Firauni za kibinadamu, akavutwa, njoo kwa akili hizo hizo za kibinadamu, twende moja kwa moja tukupeleke mpaka pale tunapotaka tukumalize. Ndio ilipofikia. So Marekani na Israeli, Mungu aliwapa ujasiri wa kutaka kwenda kurekebisha wanavyoviona wao, lakini nyinyi mnapanga, Mungu anapanga, lakini mipango ya Mungu ndio mipango bora zaidi. Mipango ya Mungu ndio mipango bora zaidi. Haina shaka kuwa Marekani anaondoka Mashariki ya Kati. Marekani anaondoka kwenye vita. Wameongeza meli ya tatu na wamesema kuwa tumeongeza meli ya tatu George Washington. Inaitwa George Washington au George Bush. Eh? Kuna meli imekwenda ya tatu ambayo ni kubwa, lakini hawatuambii Gerald Ford iko wapi, hawatuambii Abraham Lincoln iko wapi. Wanatuonyesha tu kuna meli imekuja kwa ajili ya nini, inakwenda wapi, kufanya nini, kwa mission gani, eh? Sasa Trump anasema hatuhitaji makubaliano na Irani, sisi tunaondoka zetu. Baada ya wiki 2 au wiki 3 tutamaliza hili swala. Trump anasema tumeshamaliza kila kitu kwa sababu tumefanya regime change, tumefanya mabadiliko makubwa ya uwezo wa Irani, tumeangamiza kabisa uwezo wake wa nini wa nyuklia, haupo tena. Uwezo wa nyuklia haupo tena. Mnakumbuka 12 Days War? Mimi nilizungumza na nyinyi. Mnakumbuka 12 Days War? Baada ya Marekani kuondoka kwenye ile vita, kwanza mimi niliita kuwa nikasema kuwa kamaliza vita kikubwa. Nilisema amemaliza vita kikubwa.
Kaamua kumaliza vita kikubwa kwa sababu hakuna alichokuwa amekipata. Nilizungumza wakati huo, wale ambao tumekuwa pamoja mnakumbuka vizuri, nilisema Marekani hajaangamiza uwezo wa nyuklia wa Iran na hawezi kuuangamiza, wala hakuna chochote kinachoweza kuangamiza uwezo wa nyuklia wa Irani kwa haya mashambulizi, hawawezi. Nilisema Marekani hana uwezo wa kubadili utawala ndani ya Iran, hawezi. Marekani ana uwezo wa kufanya vurugu ndani ya Irani na kuathiri kama hivi sasa. Juzi jana wameshambulia viwanda hadi vya madawa. Hii ni kukata tamaa. Unashambulia viwanda vya steel, hii ni kukata tamaa. Yaani kuwa malengo yenu ambayo mlikuwa mmesema kuwa oh, malengo yetu yatakuwa malengo ya kijeshi zaidi. Malengo ya kijeshi yamekwenda wapi? Kwa nini hakuna tena malengo ya kijeshi? Na sasa mnagusa vitu vingine. Maana yake hii yote ni ishara ya kushindwa. Hii ni ishara ya kushindwa. Sasa Irani wameshaanzisha mkakati mpya wa kuendesha mfereji wa Hormuz. Hilo ndio liko hivyo. Wameshaunda kamati ya kuendesha mfereji wa Hormuz ambayo wajumbe wake wameshateuliwa ndani ya Irani na wameiomba nchi ya Oman iteue na yenyewe wajumbe wake ambao watashiriki kwa pamoja kuendesha mfereji wa Hormuz. Alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari, mfano jana alikuwa akizungumza waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alizungumza na Al Jazeera. Kwanza akasema kuwa hatuna mazungumzo yoyote ila tuna mawasiliano. Anasema Steve Witkoff ananitumia ujumbe moja kwa moja, lakini wanatumia nchi majirani kutuma ujumbe. Hayo huwezi kuita mazungumzo, hayo ni mawasiliano tu ya kawaida. Kuwe kwenye vita au hamna vita, watu huwasiliana kwa njia. Sisi anasema hatuwezi kufanya mazungumzo na Marekani kwa sababu hatuwaamini, hatuwaamini. Waliondoka kwenye makubaliano ya 2015. Hivi unajua makubaliano ya 2015 ya Barack Obama, Irani walitoa asilimia 90 ya urani ikaenda Urusi. Sasa mchezo ule waliutaka vile vile kwenye haya, wakasema ni lazima Irani ikubali urani iliyorutubishwa iondolewe. Irani wamesha nusa hili, wakasema kuwa baada ya kuondoa hili watakuja kutushambulia kwa kusema hakuna mchezo huo. Hakuna majibu ya kujiondoa 2018 kwa Donald Trump kujiondoa kwenye makubaliano, hakuna majibu. Hatuwezi tukafanya tena huu mchezo, hatuhamishi urani yetu kuipeleka kwa sababu kale kamchezo kalikuwa kazuri, kwa sababu 2015 Irani walikubali kuhamisha urani asilimia 90, 97 ya urani yao, asilimia 97 ya urani yao waliondoa, wakabakiza kidogo sana, ikaenda Urusi. Ikaingia makubaliano ambayo Donald Trump akaja akayavunja 2018. Sasa Irani mara hii wakasema haitotokea tena, hatutotoa hilo, hayo makubaliano. Sasa wanaondoka na kuiacha Irani ikirani yenyewe. Yaani Irani yenyewe imeteua kamati ambayo imeishirikisha Oman, njooni tuunde, kwa sababu kile alichokisema kwenye interview jana Abbas Araghchi anasema kuwa tujadili kitu kimoja. Nimezungumza kuhusu makubaliano, anasema hatuna makubaliano nao, hatuna mazungumzo nayo. Sawa. Anasema kuwa hatuna imani nao kwa sababu tulizungumza nao mara 2015, tukazungumza 2025, tumezungumza juzi, zote mara zote wametushambulia. Hatuna imani ya kuzungumza na Marekani. Tunazungumza nini kwa mtu ambaye haaminiki? Hatuwezi kuzungumza naye tena. Kwa hiyo hawataki kuzungumza. Lakini anasema mnapojadili kuhusu Hormuz hamjadili kwa haki. Anasema Hormuz sio maji ya kimataifa, na ni ukweli. Hormuz sio maji ya kimataifa. Mfereji wa Hormuz sio maji ya kimataifa. Mfereji wa Hormuz ni milki ya Omani na Iran. Kilomita 30 30. Pale hakuna international water. Pale hakuna maji ya kimataifa yanayopita pale. Ni mpaka kwa mpaka, kutoka mpaka wa Omani kuja mpaka wa Irani. Kwa hiyo haya maji ya hapa yanamilikiwa na Omani na Irani. Irani wanasema tunaweka utaratibu mpya wa fee kwa ship zitazopita hapa, lakini haijalishi una pesa au huna pesa. Wewe hata kama una pesa, lakini wewe ni katika maadui zetu, hupitishi. Sio, umeelewa? Sio kwamba tunataka tu pesa, lakini wewe hata kama una pesa, lakini katika lile kundi la maadui zetu, wewe hupitishi meli yako. Usisahau kuwa EU kabla ya wiki 3 ya vita waliteua IRGC kuwa shirika la kigaidi. Hao EU ndio maana wanawaza waanzie wapi. Marekani wanawaza huku. Maanake Marco Rubio anaambia tukimaliza vita hapa tunaangalia utaratibu wetu wa NATO utakuwaje, yani ushirika wetu, yani hawa NATO wametusaliti kwa kiwango cha hali ya juu. Wewe ulikuwa na nguvu, kwa nini unalilia msaada? Nenda kapigane. Wewe ni mwanaume tena unapigana na Irani. Wewe nenda tukapigane, hamna sababu ya ukawa unalialia huku. Sasa Irani wanachosema kuwa ni lazima nchi zenye hilo eneo zifaidike na mfereji wao, yani Omani na Iran lazima zifaidike na mfereji kama ulivyo Suez Canal.
Misri anafaidika nayo vizuri tu, hampi yoyote kusema kuwa eti nikupe. No, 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 mfereji ni wa Misri, Suez Canal unapita kote Misri. Lakini Panama wana huo mfereji ambao Marekani waliuchimba na Ufaransa miaka hiyo, unaifaidisha Panama. Huu mfereji lazima utachajiwa, lazima hao watu waweke utaratibu wao, na kinachofuata itaishia sio hapo. Bab el Mandeb utawekewa fee. Bab el Mandeb inagonga Yemen, inakuja upande wa pili Djibouti, ne? Inakuja upande wa pili ni Djibouti. Yes. Kwa hiyo hizi nchi zingekuwa na nguvu na zenyewe zingetunisha msuli kwa aisee, sikilizeni. Kama Misri mkisafiri kupita kule juu Suez Canal anawachaji fedha, kwa nini sisi hapa mpite free wakati haya ni maji yetu? This is not international water. Hii ni Mungu alituweka sisi tuwe hapa, lazima tuwachaji. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kutoka Hormuz tutakuja kusikia Wahuthi wa Yemen wakipata nguvu na wenyewe wanafunga Bab el Mandeb, tunachaji. Kila meli itapita hapa itachajiwa, mlipe. Sasa katika vyote Irani wanasema kuwa utaratibu wa malipo wote wa ship utahusiana na riali ya Iran. Yaani utaitafuta fedha ya Iran ndio ulipie katika zile gharama ambazo zimekadiriwa kama dola milioni 2, yani utalipa kwa riali ya Iran. Umeelewa wanavyotaka kuiboost fedha yao? Hauna chaguo, utafanya nini? Kafungue mfereji kama una nguvu. Si jana Trump amewaambia wale Ulaya, kama mnataka mafuta kafungueni mfereji, halituhusu sisi. Yaani yeye kachafua maji, alafu mtajua wenyewe nani anayefanya nini. Yeye ndio kayavuruga kila kitu, kavuruga yeye, lakini anamwambia mtajua wenyewe. Kwa hiyo Marekani wanajiandaa kuondoka kwenye vita kwa kile ambacho kimezungumzwa hapo awali. Hatujui mabadiliko yajayo baadaye kwenye Donald Trump atakachokizungumza. Ima anafanya ground invasion kwa sababu kakusanya askari wa kutosha pale ambao anaamini yeye anafanya hivyo, lakini hiyo itazidi kuongeza riski kubwa, kwa sababu katika kipindi cha takriban wiki moja au siku 10 zilizopita, Marekani imekuwa ikizungumza kauli moja na ikisisitiza kwa viongozi wake wazungumze kauli moja kwa ajili ya kutuliza upepo wa dunia ulivyokuwa. Tuko kwenye mazungumzo na Irani, tuko kwenye mazungumzo na Irani, tuko kwenye mazungumzo na Irani. Lengo la mazungumzo haya kusema kuwa tupo kwenye mazungumzo ni kuhakikisha kulinda masoko ya kimataifa, kulinda biashara, kulinda mihemko ya dunia kuja juu. Yote ndiyo kauli kwa, lakini ukweli kuwa hapakuwa na mazungumzo yoyote na wala hakuna mazungumzo yoyote. Sasa Marekani anaondoka Mashariki ya Kati akimwacha Irani na nguvu, akimwacha Irani, akiwaacha washirika wake hawajiwezi lolote, hawawezi kujilinda wala hawezi kuwalinda tena, japokuwa amesema atawalindia kutokea mbali. Hakuna chochote. Hizi ni zama, kila kitu na zama zake zinaondoka, na hawa watu wamekaza walipokaza. Sasa Marekani ataondoka kwenye vita, yeye na Israeli. Israel anasema yeye atabaki, ataendelea na vita mpaka atimize malengo yake. Sijui angekuwa na uwezo huo angeanzisha vita yeye kuanzia mwanzo, lakini alishindwa kuanzisha kwa sababu hakuwa na uwezo. Ndio maana alikimbilia Marekani. Vita ya kwanza alikimbilia Marekani kuomba msaada, vita ya pili hajaianzisha, akasubiri Marekani aje ndio aanzishe vita. Lakini anatuongopea kuwa hata Irani akiondoka, hata Marekani akiondoka, yeye ataendelea na vita. Ni hadithi, hadithi za sungura hizo. Sasa Iran inaweza ikabaki hivi sasa katika hili, lakini angalizo ninachokwambia, na hiki kitakuja kutokea, ima tupo tusiwepo, litakuja kutokea. Wazungu wanaondoka, ila watakuja kuanzisha vita baadaye kwa sababu ya mfereji wa Hormuz. Yani watataka kuja kushikilia mfereji wa Hormuz kwa sababu leo hii Irani ambaye wanamhofia kuwa ni tishio kwa usalama na ustaarabu wao kutokana na imani yao na Uislamu wao, anaenda kuwa sio tu ile walikuwa kiminya kuwa na fedha, anaenda kuwa yani super power, yani anaenda kuwa full super power, kwa sababu leo hii hahitaji ridhaa yao kuwa na fedha. Yani alichonacho ni lazima mtatoa fedha kumpa. Kwa hiyo ule udhibiti wa fedha wa Irani unapotea. Irani hatotegemea tena hisani ya Swift kupitisha fedha zake. Irani hatotegemea tena msaada sijui wa nchi fulani kuhakikisha kuwa hauniwekei vikwazo vyovyote ili niweze kufanya biashara. Kwa hiyo atakuwa tu nitafanya kwa sababu na nguvu, kama itavyo, kama vile anafanya, yani anakuwa kama China, anakuwa kama Urusi, anakuwa kama Marekani, anakuwa yani kuwa mimi nitafanya kwa sababu nguvu ninayo, yani hamwezi kunipangia kile mnachokipanga nyinyi, na mimi nina nguvu. Kwa hiyo wote watakuwa wanahofia nguvu zake, kuwa itabidi tu tumwache afanye anavyotaka, ndio itavyokuwa. Lakini hawa wanaenda kujipanga, ila kitachofuata kwangu mimi ninachokiona zaidi, watakuja kuchochea machafuko ya ndani, kwa sababu kwa nje hesabu zote zimefeli, kwa nje haiwezekani. Na bila shaka Irani wataongeza udhibiti wa Hormuz na kuongeza vikosi vingi zaidi na kuweka mikakati zaidi ya kuidhibiti Hormuz katika kipindi hiki ambacho haya mambo yanaweza yakaisha kwenye nafasi yake. Lakini alichokisema Abbas Araghchi kuwa hatuna shida na nchi yoyote, nchi zote zitapitisha, wajirani zetu tutazungumza nao vizuri, kuangalia utaratibu wao utakuwa mwepesi zaidi kwao, na hatuna uadui na nchi yoyote ya kupitisha hili. Jamani, Nimezungumza sana, niwashukuru sana na asanteni. Tutakutana mara nyingine tena inshallah hapo baadaye, na niwatakie kila la kheri. Asanteni.